Uhali gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba Lebabas, mwandishi msomi, nikiwa na ripoti kutokea mkoani Arusha, katika jiji la Arusha, kata Mwaivaro, katika jiji la Arusha. Kikubwa ambacho kimetuleta huku ni taarifa inayomhusu mtoto mdogo wa miaka 4 Natalia ambaye amepoteza uhai siku ya Ijumaa kutokana na tuhuma ambazo zinaelezwa kwamba ni kipigo ambacho kilisababishwa na dada wa kazi. Sasa tumepata nafasi ya kuongea na mama pamoja na baba wa mtoto ambao wao wanatueleza kwa namna gani ambavyo taarifa hizi walizipata na kitu gani kinaendelea hadi hivi sasa.
Naitwa Janet Anselim Temba. Ni mama wa mtoto ambaye anaitwa Talia Esau Moshi.
Ilikuwaje? Ulipataje taarifa za Talia siku ya tukio ambayo ilikuwa ni jana juzi?
Siku ya Ijumaa.
Siku ya Ijumaa.
Ya Ijumaa. Kulikuchaje kuchaje?
Mimi nilimwacha mtoto ni mzima, akaniaga vizuri. Nikiwa kazini ambao nina duka huko Mwanama. Nilikuwa nimetoka nikaenda msibani, kwa kuna msiba jirani na dukani. Nikapigiwa simu ya msichana, akaniambia dada, Talia leo hajisikii, Talia leo amejiaria, anaumwa tumbo. Nikamwambia anaendeleaje? Akaniambia sasa hivi amelala, nimempa paracetamol amelala. Nikamwambia basi akiamka unipe niongee naye. Haikupita dakika 10 wakanipigia tena. Wakaniambia dada, usichelewe kuja, Talia amezidiwa. Mimi ndo nikatoka pale resi pale nikaenda kutafuta toyo, nikakimbia huku nyumbani. Nilipofika nikakuta mtoto wangu yuko chini amelala na ameshapoa, amekuwa baridi. Majirani ndo wakanisaidia kumbeba. Alipofika huko hospitalini ndo nilihitajika kwenda, ndo tukamkuta mtoto wangu ana majeraha mwili mzima ya kupigwa.
Labda ulimwacha nyumbani saa ngapi na ulirudi saa ngapi na kumkuta akiwa katika hali hiyo?
Niliondoka nyumbani kwenye saa 2 kasoro asubuhi, na muda ndo rudi ulikuwa ni saa 9, maana ndo nilipigiwa muda huo saa 8, saa 8 ndo nilipigiwa simu. Mpaka kufika hapa ni saa 9.
Na ulipofika hapo nasema baada ya kwenda hospitali ndo uliona mtoto alionekana akiwa na majeraha. Wewe ulipofika ulimkuta yuko kitandani, yuko sebuleni,
Amelazwa kichumbani chini kwenye sakafu.
akiwa katika hali gani?
Amenyooka kabisa. Nilivyomgusa ameshakuwa baridi kabisa. Nikauzuiliwa na majirani, wakamnyanyua, gari lilikuwa lishafika, wakamkimbiza hospitali.
Tuseme alikuwa hahemi tena.
Alikuwa ameshakuwa hawezi kufanya chochote tena.
Na yeye dada ulipofika maneno gani ya kwanza kabisa kuambia wakati unaingia ndani na kuonana naye?
Akaniambia mama Talia, Talia. Nikamwambia yuko wapi? Ndo akaniambia yuko chumbani. Sasa mimi nilipofika chumbani ndo nikamkuta yuko kwenye ile hali.
Hem, turudishe nyuma kidogo. Huyu dada wa kazi ulimchukua wapi na umeishi naye kwa muda gani?
Nimemchukulia Mwanza.
Ana miaka mingapi?
Miaka yake sijui.
Na umedumu naye hapa, amefanya kazi kwako kwa muda gani?
Ni mwezi.
Mwezi mmoja.
Maana tarehe 20 ndo nilikuwa nafunga naye mwezi.
Na labda historia yake inaonyeshaje? Amewahi kufanya kazi sehemu nyingine kabla ya kwako, na tabia zake pia wakati unaishi naye zilikuwaje?
Mimi nilikuwa namuona yuko perfect, maana nilikuwa sishindi naye. Lakini nikirudi nakuta vitu vyangu viko sawa.
Na ni mtu ambaye amekuletea kutoka Mwanza ama ulimfuata mwenyewe?
Nilipiga simu nikawasiliana na mzazi wake, nikatuma nauli akaletwa.
Kabla ya sasa hivi yuko wapi kwanza? Nafikiri tuendelee na maswali mengine.
Yuko kituo cha polisi.
Ilikuwaje hadi akaenda kituo cha polisi?
Tulikuwa naye hapa. Kwa hiyo sasa nilivyoambiwa nikamhakikishia mtoto wangu majeraha, maana walivyompeleka waliniacha nyumbani.
Hospitali.
Kwa hiyo hospitali kule madaktari walikuwa wananihitaji, ndo tukaondoka naye. Pale pale ndo ile nani maskari wakamchukulia pale pale hospitali.
Talia alikuwa na miaka mingapi?
4.
4. Katika mazungumzo ya awali, tofauti na kusema Talia Talia, hamna kitu chochote ambacho alikueleza labda kilichomkuta Talia kabla ya kuwa katika hali hiyo?
Hakuweza kuniambia, maana mtoto alikuwa yuko kwenye hali mbaya na mimi nilikuwa nimeshataharuki, nimechanganyikiwa. Kwa hiyo sikuwa na muda wa kumuuliza vitu kama hivyo.
Okay, wewe ulitambuaje kwamba mtoto wako amefariki?
Kwa mara ya kwanza zote.
Kuanzia.
Mimi ni kwa mara ya kwanza mimi nilivyokuja niliambiwa amezimia, ndo maana wakambeba wakamwaisha hospitali. Lakini mimi nilivyokuja ile ni tahamaki, nimemshika hivi ni wa baridi, amebadilika huku kwenye nyeupe huku hamna, ni weusi, maana ni mweupe kuliko mimi.
Na kwa kiasi kikubwa majeraha ya Talia ambaye ni mwanao yalikuwa katika maeneo gani kwa maelezo ya madaktari?
Mapajani, huku kwenye mapaja, matakoni, mgongoni ana fimbo zimemichirizi imepita. Kikubwa sana walichosema kilichosababisha ni maana hapa hivi, maana alikuwa ni mweupe. Kwa hapa hivi kulikuwa kuna kama damu imevimbia ndani kwa ndani, yani inavyomuonesha.
Labda taratibu za mazishi ya Talia sasa zikoje?
Tunategemea kwenda kumpumzisha kesho Marangu.
Kwa majina naitwa Esau Robinson Moshi,
Baba wa
baba wa mtoto marehemu.
Sawa. Taarifa hizi wewe ulizipata wapi na lini kama mzazi?
Taarifa hizi nilipata nikiwa kwenye mzunguko wangu wa kazi. Sikupata kwa muda huo, ila majirani zangu walipokuja kunichukua hawakuniambia, ila walikuja kuniambia tayari nishafika eneo la tukio na mtoto wangu alishachukuliwa na mke wangu Bahati alishafika hapa, ndo nilikuta mtoto ashafikishwa Mount Meru hospital.
Sawa, ukiongeza sauti kidogo tueleze. Mama alifika hapa saa 8, wewe ulifika hapa nyumbani saa ngapi?
Nilifika kwenye mida ya
Kwa sababu na shida gani watu wanapita mbele?
katika kufanya utaratibu wangu wa mazishi ya mtoto ni tumepanga kesho, na kituoni kuna taarifa ilikuja kwamba mmeamua nini. Tukaamua yule mtoto hawezi rudi tena, yaani na maana nataka nimpumzishe mtoto wangu kwanza, hapo mengine.
Okay. Tumeambiwa kesho mnazika Marangu, kwa hiyo taarifa ya watu wanaotazama hili walifahamu. Ni Marangu sehemu gani?
Marangu Seki, sehemu inaitwa Marangu Seki.
Marangu Seki.
Yes.
Jambo lolote linalohusiana na uhai wa mtu kutoweka, mtu pekee wa kuthibitisha kwa mujibu wa kanuni na sheria zetu za kiuandishi wa habari ni kamanda wa polisi. Hapa tunampigia kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Justin Masejo katika namba yake ya 07. Kamanda,
Ndio habari yako.
Salama. Nilikuwa nafuatilia habari inahusiana na mtoto Natalia mwenye umri wa miaka 4 inayosadikika kwamba amepoteza uhai wake na kuna mtu anashikiliwa na jeshi la polisi kutokana na tukio hilo.
Na hapa naweza nikasema kwamba tunachothibitisha ni kwamba kuna mtu tunamshikilia, ingawaje bado uchunguzi unaendelea. Nafikiri mpaka leo tunaweza tukaja jioni tukawa na jibu, kwa sababu wenzetu madaktari wanaendelea na uchunguzi wao kujua sababu ya kifo cha huyu binti.
Okay, kamanda, labda mtu mnayemshikilia ni wa jinsia gani, umri wake labda, na anahusikaje hadi kushikiliwa hadi hivi sasa kutokana na tukio hilo?
Sasa hivi tunasema ni tuhuma bado hatujapata, kwa sababu baada ya kufanya postmortem ndio madaktari wanaweza wakatuambia wao wamebaini kitu gani, lakini kwa sasa tunaomshikilia ni, naweza kusema kwa sababu ya umri wake, ni binti ana miaka 13. Kwa hiyo kwa sababu ya umri wake na nini tunamtunza umri wake. Binti ana miaka 13.
Yeye anahusikaje katika hilo afande?
Ndio maana nasema sasa hivi ni mapema mno kwa sababu yeye ndo alikuwa, bahati mbaya sana umri wake ni mdogo, lakini ndo alikuwa binti wa kusaidia kazi za nyumbani hapo.
Okay, kamanda, hili ni tukio la pili ndani ya miezi miwili katika mkoa wa Arusha. Kupitia hili kama jeshi la polisi ukihusisha na lile la kwanza, kitu gani kitendeke sasa kuepusha madhara zaidi kwa watoto, kwa sababu ni jukumu la jamii nzima kuwalinda?
Mimi nasema labda ni kimoja kwa kupitia chombo chako. Kwanza ukiangalia umri wa huyu binti ambaye tunamhoji sasa hivi ana miaka 13. Ukiangalia naye ni mtoto huyu na hata ile lingine. Kwa hiyo basi wito wangu kwanza, tusiajiri watoto kwenda kulinda kutunza watoto, kunakuwa na madhara makubwa. Tufuate sheria, taratibu na kanuni kwenye ajira za watoto hizi, kuona kwamba tupate watu ambao ni wazima pia wanaweza kusaidia maamuzi mengi. Kwa hiyo la kwanza ilikuwa ni hilo, lakini la pili basi hata wale wenye umri unaotakiwa tu tunajaribu kuangalia kule walikotoka na namna gani pia. La tatu, namna gani tunaishi nao, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo tumegundua baadhi ya ukatili wa watoto. Mabinti wengi wa kazi wanalalamika tukiwahoji kwamba wanatendewa ndivyo sivyo. Sasa kisaikolojia yale madhara tunayomtendea binti wa kazi ndio inaweza karudi kwa mtoto tena. Kwa hiyo nafikiri wito wangu kupitia chombo chako basi ulikuwa ni huo.
Ili pia watu waamini sheria zinafuatwa kwa wale wanaovunja sheria au kuondoa uhai wa watu au kwa namna yoyote, lakini pia kuwatendea haki wanaotuhumiwa. Kupitia lile tukio lililotokea miezi miwili kule kwa Morombo, kilitokea nini kwa yule dada wa kazi? Wafahamishe wa Tanzania.
Labda ile pia nalo lilitokea kwamba ilisemekana kwamba kesi iko mahakamani, siwezi nikaizungumzia kwa sasa kwa sababu tayari iko Mahakamani, lakini yule ibidi yule binti naye ahifadhiwe kwenye mahakama za watoto pia.
Ndio.
Sasa unaona hii changamoto, ndugu Kurumba, ambayo watoto wanatunza watoto inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo ndio maana hata huyu hakupelekwa tena magereza, bali amepelekwa kwenye taasisi za kutunza watoto ambapo ndio shauri lake linasikilizwa.
Nikushukuru sana kamanda kwa ushirikiano wako.
Nashukuru sana.
Huyu ni kamanda wa mkoa wa Arusha Justin Masejo ambaye amethibitisha kwamba taarifa za tukio hili wanalo na kuna hatua ambazo wao wameendelea kuzichukua za kiuchunguzi juu ya jambo hili. Sote tuendelee kuchukua tahadhari kwa ajili ya kuwalinda watoto, haijalishi ni kwa kitu gani, kwa sababu jukumu la kuwalinda watoto ni jukumu letu sote. Sisi tuwatakie pole kama Global TV wahanga wa tukio hili ambao ni familia, lakini pia roho ya marehemu mtoto mdogo huyu mwenye miaka 4 Natalia ilazwe mahali pema peponi. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba underscore Babas. Kwa heri.